Bishop, tunakupenda, ako katika huduma na Yesu ni Bwana. Haleluya. Wacha kukasirika kama askari wa trafiki. Haleluya. Wacha kukaa ni kama umemwagiwa maji ya uji. Sema amen. Haleluya. Najua sauti yangu sio nzuri kwa sababu ya huduma ambazo tumekuwa nazo katikati ya wiki. Ila kwa neema ya Mungu na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu tutaongea na Bwana atatumia hii sauti hivyo hivyo. Haleluya. Nina mafundisho ambayo Bwana alinipatia wiki hii kwa ajili ya mtu. Pastor Ben, utavumilia hapo sababu sihubiri kwa Kiingereza ama French. Nitahubiri kwa hiki hiki Kiswahili na walio nchi za nje mutaelewa, na wazungu kina Makena, Roho Mtakatifu atawawezesha, atawatafsiria wenyewe tu huko huko. Amen. Hata Mungu anasikianga Kiswahili. Kwa hiyo nina kichwa changu cha somo ambacho kinasema jinsi ya kurejesha hatima iliyopotea. Jinsi ya kurejesha hatima, destiny iliyopotea. Jinsi gani ya kurejesha destiny yako ambayo iliyopotea. Na destiny ama hatima, hatima ni kuishi maisha mazuri ambayo Mungu alikuumbianga kuishi. Yaani ukisikia mtu ninaenda kwa destiny yangu ama ninaishi destiny yangu, one, unafaa kujua kwamba destiny ni kuishi maisha ambayo ni mazuri ambayo Mungu alikuumbia wewe uishi. Amen. Mungu hakukuumba ili kwamba uteseke. Hakuna mtu ambaye Mungu alimuumba duniani ili kwamba ateseke. Maandiko yanasema kwamba Mungu ni baba, na hakuna mzazi ambaye anazaa mtoto na kisha anakuwa na mawazo mabaya kwa ajili ya huyo mtoto. Mzazi akizaa mtoto anaanza sema huyu ni minister, huyu atakuwa mtu mkubwa. Anakuwazia mema hata kama wewe ni mchanga. Ndiyo mzazi huyo. Kwa hiyo Mungu akikuumba, alikuumba akijua kwamba siku moja utakuwa mtu mkubwa, utakuwa mtu wa maana, utasaidia watu wengi. Lakini inafikia mahali ambapo mtu haishi destiny yake, haishi hatima yake. Haleluya. Patia Bwana Yesu makofi mazuri. Ndani ya destiny hakuna kuvumilia. Ndani ya hatima, hatima, unaelewa hiyo Kiswahili? Hakuna kuvumilia. Ukisikia mtu anaishi katika destiny yake, yaani havumilii. Ushaona wapi mtu anavumilia raha? Hakuna mtu ambaye anaweza vumilia eti oh, nina sherehe, nimevumilia kukaa kwa hii Range Rover, nimevumilia kukaa kwa hii V8, nimevumilia kukuwa na chopa yangu. Hapana, anafurahia. So kama uko katika maisha ya ndoa ambao unavumilia, ujue kama bado hauko kwa destiny. Shalom. Unakula ugali na maharagwe kutoka Januari mpaka Disemba, kisha unasema Bwana ameniwezesha kuishi katika destiny yangu. Hapana, unavumilia maisha, lakini haujaishi katika destiny yako. Sababu destiny ni kufurahia. Kwa usemu mwingine, andika hii: destiny ni kuishi maisha ambayo unafurahia wewe mwenyewe. Pia unaishi maisha ambayo unafurahisha Mungu. Are you got something? You got something?
Ama nihubiri tu kwa Kiingereza nitafsiriwe. Unajua ninaweza kasirika hapa, lakini wacha nisiharibu. Destiny ni maisha ambayo unafurahia, pia unafurahisha Mungu. Yaani hata Mungu anafurahia maisha ambayo unaishi. Lakini sasa ni tuulizane maswali hapa, nikuulize na wao uniulize, na tusiwe wanafiki. Watu wangapi ambao wanafurahia maisha ambao wanaishi? Inua mkono wako juu. Inua. Kama unafurahia maisha. Naona mwingine aliinua na shusha. Anakumbuka hayo ambayo anapitia, anasema wacha nishushe. Watu wengi wanaishi maisha ambayo hawafurahii. Ni mateso tu. Ni mashida tu. Huko katika familia ya maproblem, hakuna msaada. Unaishi maisha ulizaliwa firstborn, lakini hauwezi saidia ndugu zako, na ni shida kubwa. Kama wewe ni mzaliwa wa kwanza na hauna capacity ya kusimamia ndugu zako wadogo, ni heri unaacha hiyo firstborn. Ulikuwa unafaa kuzaliwa hata wanane ama watisa, sababu hausaidii. Mzaliwa wa kwanza ni mtu ambaye ako na jukumu, lakini unapata hata huyo wa mwisho, huyo mtoto, huyo mdogo wako wa mwisho, kwa sababu wako na pesa zake, hawawezi fanya meeting kwa familia kama hajafika. Watasema tu tunamsubiri Andrew. Tunamsubiri Andrew. Wewe mkubwa uko hapo umejaza kitambi kwa meza, wanasema tunasubiri Andrew afike ndio tuanze meeting, kwa sababu wako na kitu. Na wewe mkubwa unasema Mungu anajua yote. Kuna vitu vingine ambazo usiwe unajitetea hata katika hali ya ukosefu kimaisha. Wengine wanasema heri maskini wa roho, heri maskini wa roho, maana hao ndio watakaomuona Bwana. Na Biblia inasema vizuri, maskini wa nini? Maskini wa nini? Ongea vizuri, leo utaongea. Maskini wa nini? Hajasema wa mwili. Kuna tofauti ya roho na mwili. Maskini wa roho manake amepungukiwa na maombi, anaweza kuwa hayuko sawa kineno, anaweza kuwa hayuko sawa mambo ya rohoni, lakini mwili ako na vitu. Kama unasubiria kuendesha gari mbinguni, subiri. Sisi tunasubiria hapa hapa duniani. Tusijifariji. Mungu anapenda wakati ambapo tunaishi vizuri. Jeremiah 29:11, maandiko yanasemaje? Anasemaje? Nipatie hapo kwa media tusome wote pamoja. Jeremiah 29:11 anasema, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, ni mimi na wewe, asema Bwana. Tena mwenyewe anakazia, ni mawazo ya amani, wala sio mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za baadaye. Mawazo ya Mungu ni mazuri, sio mabaya, lakini anatuwazia mema kama baba. Manake mpango wa Mungu ni wewe uishi katika ndoa nzuri. Mawazo ya Mungu ni watoto wako waende shule. Mawazo ya Mungu ni kwamba ulipe hiyo renti, uwe na nyumba yako bila kung'ang'ana. Sio kila siku mnasumbuana na landlord. Mpango ya Mungu ilikuwa ni kwamba uwe na nyumba yako, sababu anatuwazia mema, tena mawazo ya amani. Ukiona huko katika ndoa ambao unakulanga ngumi kila jioni, unaamuka asubuhi unasema asante Yesu. Unapanguza macho watu wasijue kama ulipigwa makofi, ujue bado, kwa sababu mawazo ya Mungu ni ya amani. Unafaa kufika kwa nyumba unamwambia hi babe, na anasema yes sweetheart, how are you doing? Nasema I'm good honey. Kaa hapo, amani inatulia. Sema Bwana tupatie amani. Hata kama hautaki kuongea, inua sauti, sema Bwana tupatie amani. Hey, inua sauti tena, sema Bwana tupatie amani. Kuishi destiny ni kuishi maisha ambayo Unapata kitu ambacho unakitaka. Unakwenda pale ambapo unapotaka. Unanunua vitu ambavyo roho yako inataka na unaishi maisha ambayo unataka. Kuna watu wengine hapa ambao kuenda Dubai ni ndoto. Nilikuwa naona mtu mwingine wa hajaokoka lakini ako na private jet. Oh Bwana Mungu anatujua wote. Bwana ametulinda. Kuna ushuhuda zingine ambazo mimi siwezi shuhudia. Kulala na kuamuka ni mapenzi ya Mungu. Watu wote wanasema amen, Mungu ni mwema, kulala na kuamuka ni mapenzi yake. Lakini hata mchawi aliamuka. Na huyu mganga mwenye anashinda na tusumbua hapa Mlolongo huku Katanga Ita huyu, naye alilala na akaamuka. Sio ushuhuda kusema Bwana tulilala. Tunataka Mungu akupatie ushuhuda ambao unakuja unashuhudia hapa, unasema nilikutana na mtu akanitingiza hivi akasema nimekubariki na hii private jet. Mpaka sote tunasema kama ako na private jet yuko Mungu mbinguni. Sio eti kulala na kuamka ni muujiza kutoka kwa Bwana. Na huyo mchawi atasemaje? Si naye aliona hiyo muujiza. Bwana akupatie utofauti. Sema Bwana nipatie utofauti. Sasa wacha tuingie katika neno langu la siku ya leo. Kwa nini kurejesha destiny ambayo iliyopotea? Utarejesha destiny ambayo imepotea ama hatima ambayo imepotea, inaomba uirejeshe na ujue kama uliipoteza. Yusufu, Mungu amemuumba Joseph. Mungu amemuumba akamwambia, wewe Yusufu utakuwa mtu mkubwa. Mpaka Yusufu anaota ndoto. Anaota nyota zinamuinamia, anaota ndoto nzuri. Lakini Yusufu hawezi kuwa prime minister, hawezi kuwa waziri mkuu kama Farao hayupo. Shalom. So mtu ambaye atafanya ndoto ya Yusufu itimie, awe mtu mkuu, ni Farao. Manake Farao ni destiny helper. Amen. So kwa hiyo wakati ambapo Mungu anakupeleka katika hatima yako, Mungu huwa anaandaa watu ambao watasimama wakusaidie wewe kufika katika hatima yako. Praise God. Yusufu amezaliwa katika familia ambayo ni ya chini, hawana chochote, hawana hela, hawana uwezo. Lakini hata kama familia ni ya chini, Mungu atamuinua mpaka yeye ndiye atasaidia ndugu zake. Mungu wakati anataka kukubariki, anaweza kukuweka katika familia ambayo haina jina, haijulikani mahali. Wakiongea familia ya Kenyatta wataongea Uhuru. Nani hajui Ngina? Hakuna. Kwa sababu baba yake ana jina. Lakini wewe Mungu alikuweka katika hiyo familia yenu ambayo haijulikani, baba yako hajulikani, hakuna mtu ambaye ako na pesa. Ni kwa sababu wewe siku moja uje uwe msaada kwa familia yenu, kwa sababu usaidie ndugu zako. Kwa hiyo watu wengine mtu mwingine alikuwa anasema, mimi unajua Pastor Miracle, hata kama wakisema tuchague familia sahihi, ndahama hii yetu nitafute hao ambao wako na magari. Nikamwambia bado, wewe ndio utafanya hii familia yenu magari yaingie. Ndio venye Mungu anakuanga. Mungu anakuinua ili kwamba wewe uwe mtetezi, usaidie familia yako. Na kuna mtu ambaye Mungu atamuinua hapa Jumapili ya leo. Nasema hii Sunday kuna Mungu atainua mtu. Utasaidia familia yako. Utakuwa Yusufu wa familia yako. Utakutana na Farao. Nasema Farao ataota ndoto akose amani kwa ajili yako. Na wakati atakosa amani, wewe ndio utakuwa msaada. Amen. Sema Farao aote ndoto. Katika maandiko matakatifu niingie.
Kitabu cha Mwanzo, Genesis 27, maandiko yanasema kwamba ukianza verse 1 na kuendelea, palikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Esau. Esau akaoa mke, mke wake anaitwa Rebeka. Na Rebeka alikuwa mzuri, lakini Bwana akafunga tumbo lake kwa miaka 20 wakati alikuwa katika ndoa, na wala hakuweza kupata mtoto. Kupitia maombi ya Esau, Mungu akamwonea huruma Rebeka, akapata watoto wawili mapacha, ambaye mmoja ni nani? Mmoja ni nani? Mmoja ni nani? Watu wamesahau. Esau pamoja na nani? Na Yakobo. Esau alikuwa ni pacha wa Yakobo, lakini wametoka tumbo moja, ni mapacha ila hawafanani. Kwa sababu maandiko yanasema kwamba Esau mwili yake ilikuwa inajaa manyoanyoa, lakini Yakobo alikuwa anakaa chupa ya Coca-Cola, yaani mwili haina hata nyoa. Lakini siku moja, bila Esau kukosea mama yake Rebeka, bila kumkosea heshima, bila kumtusi mama yake Rebeka, maandiko yanasema kwamba siku moja Rebeka akabadilisha destiny ya Esau na akaipatia Yakobo. Oh my God. Ungelikuwa nichezeka kitu fulani hapo, ka strings kataniletea upako zaidi. Usikuwa unaniacha acha hivi kavu kavu. Mpatie makofi kwa ajili yake. Sijui kama unaelewa hii kitu. Siku moja Rebeka akikaa kwa kona, akasikia Esau amemuita mwanake. Esau amekuja hapo kwa baba yake Yakobo. Akamwambia, mwanangu, siku zangu za kufa zinakaribia. Kwa hiyo naomba uende mawindoni, ukaniwindie, ukaniletee nyama, chakula ninachokipenda, alafu unitengenezee msosi hiyo ambayo ninaipenda. Nikikula nishibe, nitakubariki, maana siku zangu za kuenda zinakaribia. Na Rebeka akasikia hizo habari, akakuja akamwambia Yakobo, ndugu yako ameenda tafuta mawindo, lakini baba yako ameongea hivi na hivi. Kwa hivyo nakuomba chukua mbuzi uniletee, nitapika, na ninajua hiyo msosi design ambayo baba yako anapenda. Kwa hiyo wakati nitapika nitampelekea, we utamupatia na akubariki. Mtu ambaye anabadilisha destiny ya Esau ni nani? Mama yake. Sio jirani, sio Mungu, ni mama yake. Kwa sababu Esau ndio mzaliwa wa kwanza, ndio ako na haki ya kubarikiwa, ndio ako na haki ya urithi. Lakini mama anafanya plan, anasema Esau hatachukua hii, mwenye ataichukua hii ni Yakobo. Kwa hiyo sio hata kama unasema eti maisha yangu iko mkononi mwa Mungu, mtu hawezi nibadilishia. Kuna watu wanaweza badilisha. Kuna watu wanaweza badilisha hatima yako. Ha, uchawi hakuna, uchawi hakuna. Wako. Kuna wachawi. Kama hautakuwa makini, wanaweza badilisha destiny yako. Sio Mungu, wanadamu. Mtu ambaye alibadilisha destiny ya Esau ni mama yake mzazi. Na akakuja akamwambia Yakobo, kuja hapa. Yakobo na akamwambia mama, mzae atajua kama mimi sio Esau. Mama akamwambia, deal yote mimi nitacheza. Niko tayari kulaaniwa kwa ajili yako. Mama akamtengenezea mpaka ngozi ya mbuzi ili kwamba baba akigusa asikie huu ni Esau. Akatengeneza plani yote mzuri. Wakatengeneza Esau wa uongo. Wakamweka tundevu ndevu.
ili kwamba tu abarikiwe. Na Yakobo akaingia hapo kwa nyumba, akaambia baba yake, mimi ni Esau, nimekuletea chakula ule ili kwamba roho yako inibariki. Baba akasema, mbona umekuja haraka? Ulienda mawindoni? Na unajua kama kuenda winda, ukienda msituni kuna vitu utakutana navyo. Unaweza kutana na simba, unaweza kutana na nyoka, ni kurisk maisha. Sasa Esau ameenda risk maisha, lakini kajamaa ambako kamekaa tu hapo kwa boma kanakuja na chakula, kanasema eti ni mimi. Na kuna mtu ameenda risk. Baba akasema ni wewe kweli? Yakobo akasema ni mimi. Ni mimi baba, naomba unibariki. Basi mzee naye akakula. Na unajua wakati wote mtu akishiba anaweza tabiri. Hata mimi ukiniletea nyama zaidi ya nguruwe ninatabiri usiku na mchana. Kama nimeshiba kabisa natabiri ukweli na zote zitatimia. Kwa hiyo baba akatabiri, akambariki, wakubwa wadogo zako watakutumikia, atakayekubariki atabarikiwa, atakaye baraka zote. Baada ya Yakobo kutoka, Esau anaingia. Oh my God. Wakati Esau anaingia anauliza baba, nimekuletea. Baba akatetemeka akasema, Esau, kwani huyo ambaye alikuwa hapa ni nani? Manake itakuwa ni ndugu yako ameingia na nimeshamubariki baraka zote. Esau akalia, akalia sana kwa sababu alitaka akomboe sasa hii hatima yake imepotea. Baba akasema hapana, tayari nimebariki Yakobo, kwa hiyo wewe utamtumikia. Esau akawa na uchungu katika moyo wake. Mwanzo 27, unipatie hapo 39. Oh, tusome hapo, my God. Nilikuwa ninasoma haya maandiko nikasikia uchungu sana. Ni 39 sio 29. Yes, Mwanzo 27:39. Yes. Isaka baba yake akajibu akamwambia, angalia, penye manono ya nchi patakuwa makao yako. Yaani hautakaa katika city, hautakaa town, lakini utakaa huko kwa msitu, kijijini huko, kwa kichaka ndio utakaa. Patakuwa makao yako, na penye umande wa mbingu unaotoka juu. Endelea. Woo. Kwa upanga wako, kwa upanga wako wewe utaishi, nawe utamtumikia ndugu yako. Sikia sasa mahali ambapo mafundisho yangu iko. Na itakapokuwa utakapoponyoka utalivunja kogwa lake katika shingo yako. Hapo ndio kichwa changu cha somo kiko, na hapo ndio nimemalizia mafundisho. Anasema hivi, nipatie hapo 40. Oh, napenda hii kwa sababu ndio mafundisho tosha. 40 hapo anasema, kwa upanga wako utafanya nini? Utaishi. Sio kulala kusinzia wakati wa mahubiri. Sio kusinzia wakati wa mahubiri. Kwa upanga wako utafanya nini? Utaishi. Ehe, nipatie. Nawe utamtumikia ndugu yako. Hiyo sio baraka, hiyo ni laana. Tuendelee. Na itakapokuwa utakapoponyoka, yaani kuna uwezo usiponyoke, lakini utakapoponyoka utalivunja kogwa lako katika shingo yako. Patia Bwana Yesu makofi mazuri. Manake kuliko abarikiwe Esau, alilaaniwa. Unaelewa? Lakini baba akamwambia kwa upanga utaishi. Manake kazi yako wewe ni kulima. Utakuwa mkulima, utakuwa unalima sana. Lakini kuna option. Ukiponyoka, ukiweza kuponyoka, kogwa lako litakatika. Maanake kifungo, Wale wakulima kama sisi wanajua kama ng'ombe wakati inaenda fanya kazi ya kulima huwa inafungwa kitu hapa kwa shingo, ndio inaitwa kogwa. Haleluya. Sasa ukiweza kuponyoka hiyo kogwa, ukiweza hiyo kifungo ikatike, maana yake baraka zako zitatokea hapo. Ukiweza kuvunja hiyo kifungo, muujiza wako unaweza tokea. Oh my God. Napenda hiyo. Hata kama laana iko, lakini kuna option B. Kwa hiyo hata kama walikulaani, wakasema hautaolewa, wakasema hautaoa, wakasema utabaki maskini, lakini ukiweza kuvunja hiyo laana, unaweza ishi maisha mazuri. Ingelikuwa mimi ndio wewe, ningelipatia Bwana Yesu makofi mazuri. Ati ukiweza kuvunja hiyo laana, ukiponyoka, na unajua mtu ambaye ameponyoka ametokea tuputupu, ndio tuputupu ama puchupuchu, yaani unaponekea bahati tu, chupuchupu. Napenda hiyo bahati tu, kwa bahati. Sasa kuna uwezekano hata kama umeteseka, hata kama umeachiliwa, hata kama umefinyiliwa, hata kama wewe ni mgonjwa, kuna uwezekano hiyo magonjwa ivunjike siku ya leo. Kuna uwezekano vifungo vya familia yenu vivunjike siku ya leo. Sema leo nitaponyoka. Sema leo nitaponyoka vifungo. Yaani kuna uwezekano. Sasa Mungu naye ni wa huruma. Siku moja Esau akaenda mpaka huko mlima. Akaenda akajitengenezea mlima, akapata mlima, akajenga, akatumika, kwa sababu babake alimwambia kwa panga lako utaishi. Naye hakukaa, hakukuwa mvivu, akafanya kazi, akalima. Maandiko yanasema kama baba alimwambia utamtumikia nani? Ndugu yako. Lakini yeye akaona hapana, sitakaa hapa nyumbani, wacha niende nikalime. Hata wakati alitoka hapo kwao nyumbani, akaona Yakobo, akamwambia Yakobo, siku babangu atakufa nitakuua. Msome maandiko vizuri. Esau alikuwa na roho ya upendo. Mtu wa kukuua atakuua tu hata kama baba yuko. Kaini si aliua Abeli na baba yake yuko tu, hakusubiri enti baba yake akufe. Lakini Esau akachukua vitu zake akaenda, akasema wamesema kwa upanga wangu nitaishi. Mungu wa huruma, umenionea huruma, acha nifanye kazi. Akalima mahindi, akalima mahindi, anatuma unga Kenya. Wakati unga inapanda bei, anatutumia hapa. At least tunakula kula ugali. Anapanda ndengu, maharagwe, anafanya kazi sana Esau kwa kutumia panga lake. Na baada ya Mungu wa huruma akamwonea huruma, akamfanya kuwa tajiri sana. Hey! Esau akawa tajiri wa mifugo na mashamba. Mlima Seiri ni yake, ni yake. Hapo ni kwa Esau. Hata hiyo wakati ukisoma Kumbukumbu la Torati, wakati wana wa Israeli walikuwa wanatoka wanaenda Kanani, ilibidi wafike kwa hiyo mlima Seiri, wazunguke hapo kwa nani? Kwa Esau, mtu ambaye alilaaniwa. Lakini kwa sababu alivunja kogwa, kifungo ambacho kilikuwa kwa shingo yake, akaponyoka. Mungu akamuinua kupitia panga yake, akawa tajiri. Ninaongea na bilionea mahali hapa siku ya leo. Mungu atakuinua, kifungo chako kitavunjika na uwe mtu mkubwa. Amen. So Esau akawa tajiri, na maandiko yanasema kwamba akawa na wafanyakazi 400, 400, watu wa kumfuata, watu ambao wanamtumikia. Kumbe inawezekana baba yako akulaani, Lakini kesho maisha yako yabadilike na wewe utumikishe watu, watu wakutumikie. Mahali ambapo babako alisema wewe utatumikia ndugu zako, lakini wewe unakuwa na watu 400 ambao wanakutumikia. Huyo sio maskini, huyo ni tajiri. Sema inawezekana, inawezekana, sema inawezekana. Hey, my God. Ninamalizia mafundisho yangu. Sasa twende hapa kwa Bwana Yakobo, mzee Yaka Yako. Bwana Yakobo naye baada ya kuiba vitu za wenyewe, sababu jamaa alikuwa mjanja mjanja sana, akaenda huko kwa Labani. Akafika huko akapenda demu, akaona dada fulani anaitwa Rachel. Na maandiko yanasema kwamba alikuwa mzuri wa uso na umbo. Shalom. Maandiko yanasema alikuwa nani? Mzuri. Kwa hiyo wewe wa kusema enti nitaoa roho, mwanamke ni tabia, sura baadaye. Sawa, oa tabia, lakini tabia inaweza badilika, lakini pua haiwezi badilika. So hata kama unataka oa, oa mtu ambaye ukimuona unasema oh yes, hi baby. Au ndio, heri tabia kuliko sura. Tabia kuliko sura. Sawa, tabia inaweza badilika, lakini hiyo sura, hiyo pua utapambana nayo. Unaona mtoto anazaliwa unashindwa ni askari wa G4S ama ni nani? So kwa hiyo Yakobo akaangalia akasema, Rachel, come, nataka nikuoe uwe mke wangu. Wakafanya plans zote vizuri mpaka ikafika mzee akasema ni wakati wa kuandaa harusi. Yakobo alishakon ndugu yake, hajui venye ndugu yake anaendelea, hajui. Yeye anajua tu yeye ni bwana conman, atakone hata huu mzee huu msichana wake, na akimbia, ashatumika miaka 7. Ikafika siku ya harusi. Wakati imefika siku ya harusi, Rachel amejiandaa, na mahali Rachel alikuwa mzuri kulikuwa na Lea. Lea, maandiko yanasema kwamba alikuwa mdhaifu wa uso, macho yake yalikuwa dhaifu, yani alikuwa makengeza. Akiona hivi, kumbe unafikiria anaona huku. Alikuwa akiona, unaona akitenda mbele unafikiria anarudi nyuma. Wale watu hawajui kutembea. Ndio Lea. Na ninafikiria Musa hakutaka kuongea sana story ya Lea kwa sababu aliona atakwaza Lea. So Lea hakukuwa mzuri. Akasema tu alikuwa na macho madhaifu, alikuwa makengeza. Na Lea naye yuko hapo anasubiri harusi. Rachel naye yuko hapo amejiandaa vizuri, amevaa gown, anasema leo mimi ninafanya harusi. Sijui kama unaelewa hiyo kitu. Leo harusi ni yangu, mume ni wangu. Na mimi nakwambia wakati wa harusi kila mtu anatakanga aone bibi harusi, hata sio bwana harusi. Bibi harusi alivaa gauni ya aina gani? Makeup ilikuwaje? Hata kama bibi harusi ni mfupi, kila mtu anataka tu amchungulie, aone bibi harusi anapendezaje. Na ikafika usiku, wakati ambao harusi inataka endelea, wazee wa kijiji wakakuja, sijui walikuwa wangapi, wakakuja wakitembea na fimbo, wakakuja wakaona Labani, wakamwambia mzee, nasikia unaandaa harusi ya mtoto, hongera. Akasema ndio, asante, harusi tunaiandaa. Wakamwambia harusi tunayo hatuna? Akasema tunayo, leo tutakula viazi pilau, lazima tuchafue kwa sababu harusi tunayo. Wazee wakamwambia ni sawa, andaa harusi, lakini hakuna harusi hapa, kwa sababu mila na desturi zetu sisi haturuhusu Mtoto wa pili ama mzaliwa wa pili aolewe kabla ya mkubwa. Kwa hiyo ni vitu viwili hapa, ama harusi isiwe kabisa, ama Lea aingie kwa ndoa. Yaani mzee akasema yenyewe hii ni ukweli, itabidi. Mzee akakuja akaangalia msichana wake akamwambia, my daughter, my daughter, yes dad, harusi tunayo. Kadada kana smile hapo Rachel. Unajua tu dada tuzuri tuzuri tu uso nato maringo haikosangi. Daddy, harusi. Ametoa macho hapo kama chura. Amekaa kama mbuzi ambayo imeenda kwa lori. Unajua mbuzi ikienda kwa lori haielewangi, haijui inatembea ama inafanya nini. Yes daddy, harusi ni yangu. Dada akasema hakuna harusi. Hakuna harusi. Nimefanya nini? Nimekosea wapi? Akamwambia hapana, haujakosea, lakini hawezi fanya harusi. Mila haikubali uolewe kabla ya dada yako mkubwa. Kwa hiyo wewe toa hiyo gown, panguza makeup vizuri pole pole, weka kila kitu kando, kwa sababu mtu ambaye anafanya harusi sasa ni dada yako mkubwa. Baba akaenda kwa dada akamwambia, Lea, kuja hapa. Akakuja akamwambia, uko tayari kufanya harusi? Yes, ndio baba, niko tayari sana. Akamwambia, vaa gown, tayari harusi ni yako. Nani ndio anabadilishia Rachel destiny yake? Nani anamubadilishia hatima yake? Ni Mungu? Hapana, ni watu ambao wanasema mimi mwanadamu hawezi nigusa, hawezi nibadilisha. Wanarogaka, wanabadilishaka. Inaomba uombe sana wasikubadilishie hatima yako. Sema hatima yangu haitabadilisha. Inua sauti, sema destiny yangu haitabadilishwa. Wakamubadilishia destiny. Ikabadilika. Na Raheli akaenda. Nani? Lea akaenda akafanya harusi. Yakobo naye alikuwa tayari, alikuwa ameandaa mpira vizuri na alikuwa anajua kama kila kitu kitaenda sawa. Usiku Yakobo akapiga mechi yake hapo, mpira tayari. Asubuhi kumeamuka, anaangalia mtu ako hapo, anamuona makengeza, anashindwa, anti uko hapa ndani? Sasa mimi si anti, mimi ni mke wako. Ulikujaje hapa? Uliingiaje humu ndani? Akamwambia sio mimi, ni mila. Na wewe Yakobo inaomba uheshimu mila. Kwa hiyo kutoka sasa hii ujue mimi ni baby, mimi ni wife material. Yakobo akaenda kwa mzee Labani akacomplain sana. Mzee akamwambia, na sio mimi pia, ni sheria. Vifungo vya familia vimesema hawezi oa huyu msichana, lazima uoe nani? Mkubwa. Hata kama ulikuwa unampenda, lakini inakubidi tu uoe mkubwa. Akasema kuna option, labda nimtumikie. Kuna nini? Option. Labda nimtumikie tena, nimfanyie kazi miaka zingine 7, ndio nipate huyu ninayempenda. Unaelewa? Kuna option. Hata kama kuna kifungo, kuna kuanga option B. Kuna mahali inaweza tokea tu utoke katika hiyo kifungo.
Oh yes.
Wazee wa familia wamekataa ndoa ya Rachel, wamesema haitafanyika, wanambadilishia hatima, destiny. Lakini kukatokea kuna option, lazima utumike zingine miaka 7. So kuna wazee wanaweza, hata familia yenu, vifungo vya familia yenu vinaweza fanya usifike kwa destiny yako. Mahali ambapo umetoka. Rachel alikuwa tayari kuolewa na alimpenda Yakobo, lakini mila. Na tuko kanisani mpaka saa hii, lakini kuna wengine wanafungwa na mila zinawaita. Mtu mwingine alikuwa anasema eti mtoto anasumbua sana, lazima mzee akuje ateme mate.
Kwa supu, kisha wapatie mtoto akunywe, ndio mtoto apone. Unaelewa hizo mila? So mila inafunga. Patia Bwana Yesu makofi mazuri. Sema hatima yangu haitapotea.
Hatima yangu haitapotea.
Sasa wakati ninataka malizia mafundisho yangu, sijui kama mtu anapata kitu. Yakobo aliiba, alibadilisha hatima ya mtu. Mtu ambaye alikuwa amelaaniwa akaenda akafanya kazi sana. Kwa upanga wake Mungu akamubariki. Yakobo naye akakuja akabadilishiwa hatima. Kwa sababu kuna option B. Akaenda akatumika sana. Zingine miaka 7. Akapata Rachel, mke ambaye alikuwa anampenda. Roho ya mtu inapendanga mmoja. Ukiona mtu anapenda wanawake wanne, 5, ujue huyo mtu ameharibika. Sababu roho inapendanga mmoja. Alimpenda Rachel. Sasa baada ya hapo ikabidi siku moja Yakobo atoke kwa baba yake mkwe na aende zake. Lakini mahali ambapo anaelekea sasa ni mahali ambapo lazima ukipita upitie mlima Seiri. Na ni kwa nani? Ni kwa Esau. Wacha nikwambie, Mungu siku moja ataruhusu huyo mtu ambaye alikukoseanga. Mungu ataruhusu tu huyo huyo mtu ambaye alikukoseanga akuje kwako, apitie kwako, akuone cha lazima.
Yes. Amen.
Hata kama umekaa miaka mingapi, huyo mtu ambaye alisemaka hautafanyikiwa, Mungu ataruhusu siku moja.
Oh yes.
Sema one day.
One day.
Siku moja huyo mtu apite kwako.
Amen.
Na Yakobo amechukua mke wake, wake wake, kwa sababu Yakobo naye alikuwa hana mchezo. Alikuwa na wake wawili pamoja na wajakazi wote, alikuwa anawazalisha. Alikuwa na mjakazi mmoja anaitwa Zilpa na mwingine anaitwa Ziba. Kwa hiyo jamaa alikuwa na bidii na amezaa nao. Wakati wanaenda, akaangalia mbele. Tupatie, andika hili andiko litakusaidia. Mwanzo, tuko tu hapo Mwanzo, Genesis 33 verse 1 mpaka 10. Hapa ndio tunaenda pamoja mpaka tutamatishe. My God, sema thank you Jesus. Wakati Yakobo ametoka kwa baba yake mke, anaamua kuenda. Maandiko yanasema Yakobo akainua macho yake akaona, na tazama, Esau anakuja na watu mia ngapi? 400 pamoja naye, akawagawanyia Lea na Raheli na wale vijakazi wawili wana wao. Tupatie mstari wa pili. Akawaweka hao vijakazi na wana wao mbele, na Lea na wanawe nyuma yao, na Raheli na Yusufu mwisho. Mstari wa tatu nasema nini? Akapita mwenyewe mbele yao, akainama mpaka nchi mara ngapi? Mara ngapi? Mara 7, hata alipomkaribia ndugu yake. Huyo ni mtu ambaye alilaaniwa. Sasa tukubaliane vizuri. Hivi Esau alilaaniwanga ama ni Yakobo alikuwa amelaaniwa? Tuongee vizuri. Utamtumikia nani? Ndugu yako. Lakini Yakobo amekuja akaona mpaka Esau. Wakati anamuona kwa mbali anainua macho, kwa sababu hauwezi ona mtu ambaye ameinuliwa macho ikiwa chini. Lazima utainua macho uangalie, yeye ndio anaendesha hiyo gari ama ni nani? Hiyo ploti ni yake ama ni ya nani? Kuna watu watainua macho wakisema Mungu amekutendea. Yakobo akainua macho akaangalia nani amekuja, Esau na watu 400. Maandiko yanasema kwamba Yakobo akapanga wake zake na watoto. Yaani mwenye anaweza uawa wa kwanza, kwa sababu alijua kwamba Esau alikuwa na shida na yeye, alikuwa na chuki na yeye, Akapanga watoto wake zao Zilpa mbele, akapanga wake wa Raheli, akapanga wake wa wote kwa laini, na akasimama nyuma yao. Mstari wa 3 inasema aje? Nipatie tusome wote pamoja. Tusome wote pamoja mstari wa 3 tafadhali. Media, mstari wa 3 sio wa 4. Maandiko yanasema aje? Soma kama mtu ambaye ameokoka. Tusome pamoja. Akapita mwenyewe mbele yao, akainua mpaka nchi. Akafanya nini? Akainama mpaka. Soma kwa bidii tena, tusome pamoja. Akapita mwenyewe. Aha. Akafanya nini? Akainama mara 7. Tuendelee. Hata alipokaribia ndugu yake, yaani mtu ambaye alilaaniwa, Yakobo anakuja mbele ya Esau, anainama mara ngapi? Mara 7. Kwa sababu gani? Alilaaniwa lakini akavunja laana, akatumika sana. Amekuja kama ni tajiri, na Yakobo baba yake alimbariki, lakini kuliko yeye ainamie Esau kulingana na venye baba yake alimbariki, Yakobo anainama sio mara moja, mara 7 anainama mbele ya Esau. Kuna watu watainama mbele yako.
Amen.
Nasema kuna watu watainama mbele yako.
Amen.
Tuendelee mstari wa 4 tumalizie. Mstari wa 4, Esau akaja mbio kumlaki, akamkumbatia na kumwangukia shingoni, akambusu, nao wakalia. Mstari wa 5, akainua macho yake akawaona wale wanawake na watoto, akauliza ni nani hawa walio pamoja nawe? Akasema ni watoto Mungu aliyempa mtumwa wako kwa neema yake. Mtumwa wa nani? So sasa mtumwa ni nani? Ni Yakobo. Tusielewe maandiko vizuri. Yaani hizi vitu ziko complicated. Mtumwa ni nani? Ni Yakobo. Mpaka Yakobo ananyenyekea. Amekutana na bilionea, amekutana na tajiri, mpaka anasema hii ni watoto Mungu amenipatia mimi mtumwa wako mzee, ninakuheshimu sana, mimi mtumwa wako. Oh my God. Mungu afanye kitu mpaka ndugu zako washangae.
Amen.
Mungu afanye kitu mpaka wale ambao walifikiria wako juu sana waseme ukweli, mimi ni mtumwa wako.
Oh yes. Amen.
Tuendelee hapo mbele, tunamaliza. Ndipo wale vijakazi na wanao wakakaribia wakainama, hata vijakazi wakainama. Aha. Lea naye na wanaye wakakaribia wakainama. Baadaye Yusufu na Raheli wakakaribia wakainama. Tuendelee. Akasema kundi hili, sikia sasa. Akasema kundi hili lote ni la nilokutana nalo. Maana yake nini? Akasema ili kunipatia kibali machoni pa bwana wangu. Yaani amemletea zawadi, amemletea mbuzi, kondoo, ng'ombe, ngamia, ameziweka zote hapo kwa sababu amupatie Esau zawadi. Unaelewa? Analeta mpaka zawadi kwa Esau. Lakini maandiko yanasema aje? Tuendelee hapo mbele. Maandiko yanasema Esau akasema, ninayo nini? Ninayo nini?
Tele.
Unajua wewe unaongea ni kama hauna. Esau akasema ninayo tele.
Amen.
Ndugu yangu, hifadhi ulio nayo, hifadhi ulio nayo yawe yako. Yaani sihitaji hizi vitu ambazo unaniletea. Kama ulileta mbuzi 200 tayari ninazo 1000. Sihitaji. Wewe tunza hii kwa sababu ni yako, ibaki kuwa yako. Mungu afanye kitu. Sema Mungu afanye kitu.
Mungu afanye kitu.
Hey! Anamwambia Esau, hata kama nililaaniwanga, mimi ni tajiri sana.
Oh yes.
Hii zawadi ambazo umeniletea ninayo.
Amen.
Ndio maana ukitaka tendea mtu wema, mtendee leo.
Yes.
Ukitaka kunibaia chips na kuku, nibaie wakati nina njaa.
Yes.
Nitakula vizuri.
Lakini wakati ambapo nimeshiba, hata kama umeniletea nyama ya nguruwe, umenipeleka Pork City, nitaiona tu, sitakula kwa sababu nimeshiba, tumbo imejaa. Amen. Ukitaka kubaia mtu kiatu sahihi, baia huyo ndugu kiatu, mubariki sahihi. Ndio muda. Kesho atakuwa na gari. Wakati wa kukimbizana na mawe, anazunguka Kathangaita, anaenda phase 3, phase 2, anazunguka, hana hiyo. Ako na gari, utampatia ni atakwambia ninayo tele. Esau huyo ako nayo tele. Maandiko yanasema aje mstari wa 10? Woo! Yakobo akasema, sivyo, nakuomba kama nimekubalika machoni pako, tafadhali ukapokee zawadi yangu mkononi mwangu. Hakika kuona uso wako ni kama kuona uso wa Mungu, maana umenipokea kwa kibali kama chake. Yakobo huyo mtu ambaye alibarikiwa na babake, anaanza lia, anaanza sema mpaka upokee tu. Karo utawaambia pokea, watasema pokea, nao utasema unajua na wewe Mungu akikubariki usio unajifanya fanya sana, sema tu yes, sema yeah. Kama Mungu amekubariki, Mungu akikuinua kaa tu kwa kiwango fulani tu ambako hauna maringo, lakini usikae kama unasumbuka tena sana. Hata ukikunywa soda usimalize yote, iachie tu katikati. Hata kama una njaa iachie tu katikati, useme yeah, I'm okay, I'm okay. Hata kama una njaa utaenda kulia KDF njiani. Haleluya. Usioneshe udhaifu. Esau akasema ninayo. Yakobo akalia akamwambia, naomba upokee kama nimepata kibali mbele zako. Mungu akutendee mema. Ninasema Mungu akutendee jambo. Nilikuwa ninasema Mungu akutendee jambo. Kama ni laana iliyokufunga ikavunjike, Mungu abadilishe maisha yako. Simama kwa miguu yako tuombe. Woo. Simama kwa miguu yako, inua mikono yako miwili juu. Hatuombi maombi nyingi, tunaomba maombi ya kukiri, na Bwana anatenda jambo. Nisema leo sitawekelea mtu mkono, sitafanya mambo mengi, lakini Bwana atavunja hiyo kogwa. Inua mikono yako miwili juu, funga macho yako, inua sauti yako, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Nataka nisikie mtu akiomba kwa bidii. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Hiyo sauti bado iko na koshoko. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Mchana wa leo ninaomba, ninaomba kama Esau, Bwana, kila kifungo, kila kifungo, kila laana ambayo ilitamkwa na wazazi wangu na ndugu zangu, leo ninaomba hiyo laana ivunjike, ivunjike, ivunjike.
Mchana wa leo ninaomba, ninaomba kama Esau, Bwana, kila kifungo, kila kifungo, kila laana ambayo ilitamkwa na wazazi wangu na ndugu zangu, leo ninaomba hiyo laana ivunjike, ivunjike, ivunjike.
Laana ya familia ivunjike, laana ya kizazi ivunjike, laana ya umaskini ivunjike kwa jina la Yesu.
Laana ya familia ivunjike. Laana ya kizazi ivunjike. Laana ya umaskini ivunjike. Kwa jina la Yesu.
Piga makofi yako, omba kwa bidii, sema ivunjike.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ivunjike, ivunjike kwa jina la Yesu.
Rapapapapapa lekakatata rebagadabosh resetetete.
Laana ya familia ivunjike kwa jina la Yesu. Laana za wanadamu zivunjike kwa jina la Yesu.
Laana ivunjike leo, ivunjike leo, ivunjike leo.
Ivunjike, ivunjike.
Laana ya familia ivunjike leo.
Laana ya familia ivunjike.
Maneno mabaya yavunjike, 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 yavunjike.
Oh yes, yavunjike, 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 yavunjike.
Laana ivunjike.
Yes, ivunjike,
Piga makofi yako, omba kwa bidii. Rabababababababa.
ivunjike kwa jina la Yesu. Ivunjike kwa jina la Yesu.
Omba, omba, omba. Esau akafanya kwa bidii, kogwa likavunjika.
Ivunjike kwa jina la Yesu. Ivunjike kwa jina la Yesu.
In Jesus name we pray.
Amen.
Inua mikono yako miwili juu, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu,
Ongea kwa sauti kubwa, wacha kuongea ni kama umefunguliwa ama uko sawa kabisa. Sema Bwana Yesu, mchana wa leo ninaomba Yeyote aliyebadilisha destiny yangu leo, ninaomba destiny yangu irejee, ufanisi wangu urejee.
Bwana Yesu, mchana wa leo Yeyote aliyebadilisha destiny yangu leo, ninaomba destiny yangu irejee, ufanisi wangu urejee, yeyote aliyobadilisha hatima yangu leo, nimekomboa hatima yangu kwa jina la Yesu.
Yeyote aliyebadilisha hatima yangu leo, ninakomboa hatima yangu kwa jina la Yesu. Hatima yangu kombolewa, kombolewa.
Hatima yangu kombolewa, kombolewa, kombolewa.
Piga makofi yako, omba kwa bidii, sema destiny, rejea, rejea, rapapapapa.
Destiny, rejea, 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 rejea kwa jina la Yesu, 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 rejea.
Setetetete, rigragadada, lemasota, riprekete, liseteteta. Hatima hiyo inarejea, hatima hiyo rejea, hatima rejea, hatima rejea, hatima rejea, rejea.
Yes, rejea, yes, rejea, yes, rejea, yes, rejea, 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 rejea.
Pray, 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 pray. Irejee destiny, irejee destiny, irejee, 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 irejee.
Yes, rejea, yes, rejea, irejee, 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 irejee.
Destiny nairejesha iliyopotea, nairejesha destiny iliyoharibika leo.
Yes, narejesha, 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 narejesha. Leo, leo, rejea, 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 rejea.
Rejea, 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 rejea. In Jesus name we pray.
Amen.
Inua mikono yako miwili juu, tunamalizia maombi haya ya mwisho.
Oh yes.
Oh my God. Something is happening now. Something is happening now. Something is happening now. Inua mikono yako mijuu, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu, Bwana Yesu,
Bwana Yesu. Ongea kwa sauti kubwa, shout kabisa. Bwana Yesu, leo ninaomba kwa upanga ambao umenipatia, nitatumika sana, nitafanya kazi sana, hakuna chochote kitakachozuia kuendelea kwangu, kutumika kwangu, biashara yangu itaimarika, kazi yangu itaimarika kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, leo ninaomba upanga ambao wamenipatia, nitatumika sana, nitafanya kazi sana, hakuna chochote kitakachozuia kuendelea kwangu, kutumika kwangu, biashara yangu itaimarika, kazi yangu itaimarika kwa jina la Yesu, ndoa yangu itaimarika, watoto wangu wataimarika, chochote cha kuharibu maisha yangu, kazi yangu, leo kiteketee, teketee, teketea, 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 teketea kwa jina la Yesu, teketea, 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 teketea.
Ndoa yangu itaimarika, watoto wangu wataimarika. Chochote cha kuharibu maisha yangu, kazi yangu, leo kiteketee kwa moto, kiteketee kwa moto. Piga makofi yako, omba, sema kiteketee. Rabababa setetete riketa labragadadadada, iteketee chochote, chochote kinachoharibu hatima, kinachoharibu destiny, kiteketee in the name of Jesus, in Jesus.
Rika mama mama mama, rika masekataya, rika baba baba baba, rika baba. Yes, kwa jina la Yesu, yes, rika mama mama mama, shika mama mama mama, rika mama mama, shika na mama mama.
Rabababa, kiteketee kwa jina la Yesu, kiteketee kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In Jesus name we pray.
Amen.
Inua mikono yako miwili juu, funga macho yako.
Yes, Lord.
Woo. Inua mikono yako miwili, funga macho yako.